Utaratibu wetu kanisani, kama mtu anaomba ibada ya maombi au misa ya maombi au nia ya kuombea jambo lolote, huwa tunafanya siku moja kabla, na hili inafanywa na waumini wetu kadiri ya utaratibu. Lakini jana tulikuwa na maadhimisho ya misa takatifu kama ilivyo kawaida, tunakuwa na misa tatu pale. Misa ya kwanza inaanza saa 1, misa ya pili inaanza saa 3 na misa ya tatu inaanza saa 5. Kwa hiyo hatukuwa na maombi yoyote ya misa wala nia yoyote kutoka kwenye chama chochote au kikundi chochote cha watu, zaidi ya nia za kawaida za kuombea marehemu. Na hivi jana tumemaliza misa ya kwanza, kulikuwa hakuna shida yoyote. Misa ya pili na misa ya tatu nimeongoza mimi mwenyewe ambaye anaitwa Padre Frank Leo Mnyema. Na hivi kwenye misa hiyo hakuwa na shida yoyote. Nimeanza misa saa 3 mpaka saa 5, kulikuwa hakuna tatizo lolote. Tumefanya misa imeisha, nimetoa baraka, na kama ilivyo desturi viongozi wetu wanatuhamasisha na wataalamu mbalimbali juu ya ugonjwa hatari ambao unatokana na virusi vya korona. Kwa mimi kama kiongozi wa kanisa, mwisho wa ibada nilitoa maelekezo kwa waumini wangu kwamba jamani, baada ya misa basi wote mrudi nyumbani, msiendelee kukaa katika shughuli zingine, mrudi nyumbani na kufuata taratibu ambazo tunapewa na viongozi na watu mbalimbali wataalamu wa afya. Kwa waliondoka, saa 5 imefika, tumeanza misa ya tatu. Nayo tumefanya ile adhimisho la misa, tulikuwa na ubatizo, tumemaliza salama kabisa, na wala hakuna askari walioingia ndani ya kanisa wala kikundi cha chama chochote ambacho kiliingia na kuleta vurugu yoyote ndani ya kanisa, na wala hakuwa na maombi yoyote ya kuombea mtu yoyote wa kutoka nje ya waumini wenyewe. Hayo ndio maelezo kwa ufupi.
Father, labda kwa
Kwa kawaida kadiri ya utaratibu wa kanisa, Mkristo yoyote ambaye ni muhusika wa kanisa hili la Kanisa Katoliki anaruhusa kuja kuleta nia yoyote katika utaratibu huu ambao nimeusema kwamba siku moja kabla anakuja kuleta nia pengine ya kuombea marehemu, pengine nia ya kuomba mafanikio, kama kila mtu kadiri ya nia yake anapomwomba Mungu. Cha msingi alete mapema, tunafanya ile nia kuomba kama sisi viongozi wa kanisa ndio ambao tunatangaza ile nia kwamba leo tunaombea jambo fulani. Kwa hiyo Mkristo yote yuko huru kuleta nia ya misa ambayo anaomba baraka kwa Mungu au kuombea marehemu.
Labda kuna picha.
Wa kanisa pale nimezoea kuona maskari mara nyingi wanakaa pale barabarani kwa ajili ya kusaidia watoto kupita, na wakati fulani wanakuja na gari kama hizo Defender wanaweka nje ya kanisa. Sasa kwa jana labda kwa kwenye shughuli zao za kiusalama siwezi kujua, na mimi nilikuwa ndani ya ibada. Kwa hiyo ndani ya ibada kulikuwa shwari, hakuwa na tatizo lolote. Sasa nje kama kulikuwa na Defender siwezi kujua, sababu ni utaratibu wao maskari kuhakikisha kwamba kuna usalama eneo husika, na kama nilivyosema nje ya kanisa kuna kivuko. Mara nyingi tunapotoka kwenye ibada tunaona maskari wanasaidia vijana na watoto kuvuka pale nje ya kanisa ili waweze kwenda majumbani mwao.